Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametembelea masoko mbalimbali ikiwemo soko la samaki katika kuangalia bidhaa na upatikanaji wa bidhaa zake.
Nimeipanga kwa madhumuni ya kuja kukutana na wafanyabiashara na kutizama biashara zinavyokwenda. Labda nikwambieni madhumuni makuu ya safari yangu hii leo hapa. Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumebakisha kama wiki mbili tu tutaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nimeona ni busara nitembelee maeneo ya biashara kutizama hali ya bei za bidhaa mbalimbali. Nimefika hapa nikitokea kwenye soko la Jumbi. Nimejionea mimi mwenyewe kule watu wanapofanya biashara, lakini nimewasikiliza wafanya biashara changamoto zao, na sasa hivi niko kituo hichi hapa. Lengo na madhumuni ni kuona kwa kiasi gani biashara zinavyofanyika, changamoto za wafanyabiashara, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni swala zima la bei. Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa bahati mbaya sana tumetengeneza mazoea ya watu kupandisha bei katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya sababu ya msingi. Kwa sababu tu Ramadhani imekuja, bei zinapanda. Nimekuja kuwasihi ndugu zangu, tusifanye hivyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kupunguza bei, si kuongeza. Lakini kwa bahati mbaya sana kinyume chake ndio huwa kinatokea kila mara. Kwa hivyo nimewaambia ndugu zangu kule Jumbi, kuna muhogo, kuna ndizi, kuna matunda, hayo hayana ushuru. Hayana ushuru. Kwa hiyo mtu asisingizie kwamba ushuru mkubwa. Leo bei zinazouzwa leo, hakuna sababu kwa nini baada ya wiki mbili zipande. Hakuna sababu.
Usafiri wa bandari ni muhimu sana visiwani Zanzibar. Tunashuhudia sheheni ya vyakula vinashushwa katika maeneo haya.
Nyinyi hapa, hii ni sehemu muhimu sana. Bidhaa nyingi sana zinazotumika hapa Zanzibar zinapitia hapa kwenye bandari ya Jahazi, na hizi bidhaa hazina sababu ya kupandishwa bei kama ambavyo zinapanda, na hususan mwezi huu unaokuja wa Ramadhani. Tujitahidi sisi kama serikali tutafanya wajibu wetu, na nyinyi tunakutakeni mfanye wajibu wenu, tusipandishe bei. Batata bei yake ni ile ile, vitunguu bei yake ni ile ile, lakini ikifika Ramadhani ghafla bei zinabadilika bila sababu ya msingi. Si kitu kizuri. Sasa hivi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuhurumiane, tuwaone kuna wenzetu masikini hawana uwezo, kwa hivyo isiwe sababu ya kupandisha bei bila ya sababu.
Rais pia ametembelea soko la Darajani na amewataka wafanya biashara kupunguza bei ya vyakula katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndugu zangu, ninakuombeni, tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninyi nyote hapa wafanya biashara, tafadhalini na kuombeni msipandishe bei kwa sababu tu Ramadhani imefika. Tafadhalini sana. Zile changamoto mlizotuambia sio tutazishughulikia. Pale kwenye ushuru mkubwa tutaupunguza, pale kwenye ufanisi mdogo, kwa mfano bandarini, tutarekebisha. Lakini leo nimepita humu, nimeona bidhaa bei yake, wiki mbili zijazo isiwe mara mbili. Tafadhalini tusifanye hivyo, tunaumiza watu, kuna wanyonge wengi katika nchi hii. Ndugu zangu, natumai mtaniunga mkono katika hilo.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini, ni mimi Rayyan Hamadi wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.